Kupitia trending za Minitalk tupo na mtu mzima MTAFYA kutoka pale Free Nation kwa Nay wa Mitego. MTAFYA, tumeona mfululizo wa traki zako na collaboration na mtu mzima Nay wa Mitego. 2019 mlitoka na ngoma yenu ya Mungu Anakuona, lakini pia 2020 mkatoka na Nionjeshe, wasanii wote wa Free Nation, wewe na Nay mupo ndani yake. 2021 Nay wa Mitego ametoka na ngoma yake ya Baba, amekushirikisha ndani yake. 2022 pia tukaona umeufunga na remix ya Fashion, Baba Yaga, Nay wa Mitego yupo ndani yake. So tutegemee hivi kila mwaka lazima itoke ngoma ambayo upo na Nay wa Mitego ndani yake.
Swala la kufanya project na Nay linaweza likaendelea likawepo, na muda wote mimi na Nay tunaweza tukafanya jambo, kwa sababu muda mwingi tunakuwa tupo karibu, na mara nyingi kila project ambazo tunafanya tunakuwa tuko pamoja. So ni rahisi kuweza kufanya jambo lolote muda wowote wakati wowote. So anytime pale ambapo itabidi tufanye jambo tunafanya. Kwa sababu kuna majambo mengine tunayafanya hata tukupanga kwamba twende studio tufanye hivi, lakini inatokea tu mmepata kitu kizuri, hiki tunagonga wote, tunaua, tunamaliza. So kufanya collab na Nay inaweza ikatokea hata mwaka huu tukapiga magoma mengi pia. Vile vile pia na project ambayo naanza kufanya na wasanii tofauti tofauti. Kama sasa hivi nimetoa hii hapa Afande, ina siku mbili tayari. Afande nimemshirikisha Baddest 47. Baada ya remix ya Fashion nimetoa Afande. Kwa hiyo sasa hivi ndakuwa nafanya na wasanii wengi zaidi wa nje. Kwa sababu naye pia nimefanya naye collab nyingi sana. Kila mwaka tunafanya, hata mwaka huu pia tunaweza tukafanya collab, na collab ziko nyingi. So kufanya collab na Nay ni muda wote wakati wote, kwa sababu mara nyingi tunakuwa tuko wote studio, na tunapofanya kazi tunafanya wote kwa ushirikiano, tuko pamoja. Kwa hiyo inakuwa rahisi kuweza kufanya lolote lile.
Okay, upo Free Nation kwa muda sasa hivi, wengi hawajategemea kama ungedumu hivi, sababu wengi wanaamini CEO wa pale Nay wa Mitego bana ni mafia kinoma. Tuliona watu kama kina Big Y, Best Nasso, hata Bida Shosti nini pia inasemekana hayupo tena hapo. Hebu tuambie wewe kwa upande wako siri ya kuwepo hapo hadi sasa hivi na unamzungumziaje Nay wa Mitego vile ambavyo unaishi naye?
Labda niseme tu ni mfumo wa kazi jinsi tunavyofanya. Mimi na Nay, makubaliano yetu na ufanyaji kazi, tunaenda vile ambavyo makubaliano yetu yanavyosema. Kwa hiyo ndio maana tunafanya kazi pamoja kwa muda mrefu na hatujai kuaruzana, hatujai gombana. So japo kugombana ni sehemu ambayo ipo, binadamu wote tunakoseana na nini, lakini hatujai kupishana kauli, hatujai kutofautiana kwenye kazi zetu, kwa sababu kila mtu anafanya jukumu lake la kazi. Nay ni mtu ambaye huwa yuko serious sana kwenye kazi zake, na mimi niko serious sana kwenye kazi zangu. Kwa hiyo kila mtu anafanya jukumu lake. Kuhusu hao wengine, siwezi kuongelea lolote kwa sababu kila mtu ana makubaliano yake. Kila mtu ana makubaliano yake na mkataba wake. Kwa hiyo huenda lizo za kwao wao kuondoka, yani ni vitu ambavyo vipo kwenye uwezo wao, wanaweza wakavizungumzia wao kama wao. Lakini mimi nikiongelea kwenye swala langu, tunafanya kazi, tunaenda sawa, hakuna kinachoharibika, kila kitu kinaenda fresh kwa sababu kila mtu anafanya majukumu yake ya kimuziki.